Harakati za kuwania kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaendelea na watu mbalimbali, viongozi wa bunge, lakini pia hata wadau mbalimbali, watu binafsi pia wameendelea kuchukua fomu hizo. Jana bwana Mwijaku ameenda pia kuchukua fomu hiyo ya kugombania kiti cha uspika, lakini pia tumeona wanafunzi pia, kuna mwanafunzi wa kutoka pale chuo cha Mwalimu Nyerere, lakini pia mwanafunzi wa UDSM pia ameenda kuchukua fomu ya kuwania kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni baada ya Mheshimiwa Job Ndugai kuweza kujiudhuru baada ya kupitia changamoto za hapa na pale na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So kati ya watu ambao wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuandika chochote kuhusiana na mwendelezo huu wa watu wanaochukua fomu za kuwania kiti cha uspika ni msanii wa filamu Tanzania Steve Nyerere, ambaye kwa upande wake ameweza kumkosoa Mwijaku kwamba dai bwana, utaratibu unaoendelea kuchukua fomu za kuwania kiti cha uspika mbona kama sio sahihi, yani kama vile watu wameona kama vile ni fashion. Kwanza ameanza Steve Nyerere kwa kujiposti mwenyewe na kuandika maneno haya hapa, ilikuwa ni posti yake ya kwanza. Nimekaa naongea mwenyewe mpaka Mwijaku kachukua fomu, si mbaya, ila kuna haja ya marekebisho kipengele cha spika, vigezo na masharti, maana tunaenda kuchagua mtu ambaye kisheria ni muhimili wa bunge na kikatiba ni muhimili wa tatu. Sasa kila nikitazama wagombea wanaomiminika najiuliza ni fashion au malewa. Ilikuwa ni posti ya kwanza ya Steve Nyerere kwa kutokana na ishu hii nzima, mwendelezo wa watu kwenda kuchukua fomu za kuwania kiti cha uspika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Steve Nyerere hakuishia hapo, akaandika tena, akaposti picha ya bunge na kuandika tena, hii ni bunge tukufu na kikatiba ni muhimili wa tatu. Tunapaswa sana kuheshimu. Ni kweli yawezekana ni kila mmoja ana haki ya kugombea, lakini lazima kama binadamu unajipima kwa hili kweli, maana basi hata ningewahi kuwa mbunge au mkuu wa taasisi yoyote kubwa hakuna. Lakini chombo hiki nikisoma katiba kinasema spika anaweza kuaminiwa kuwa rais kama ikitokea tatizo. Sasa najiuliza, wanaomiminika kuchukua fomu ni kweli nia au fashion tu? Kikubwa zaidi, naomba sana heshima kwenye hili. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Steve Nyerere kufuatia mwendelezo wa watu kwenda kuchukua fomu za kuwania kiti cha uspika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. What's your comment about this? Unadhani kwamba hii haki ya kikatiba watu wanaitendea haki, au wengine wanatumia kama vile ni kiki ku make headlines tu kwamba na mimi nilichukua fomu ya kuwania kiti cha uspika? Au nadhani kuna marekebisho muhimu sana yanatakiwa kufanyika ili kukipa heshima kiti hiki cha uspika, kwamba si kila mtu anaweza kuchukua fomu na kuapply, yes, kuomba kuwania kiti hichi cha uspika. Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.